Wadu lina ubuyu wa kunyapia nyapia kutoka kwenye eneo nyeti nyeti kuhusiana na ndugu yetu ambaye alifanya press ama kikao na waandishi wa habari. Sasa inasemekana kwamba eti alipewa eneo la kufanyia press, lakini mwisho wa siku hajatoa mtonyo wa wenyewe. Inasemekana lakini eti sasa Shilawadu anasema kwamba si bora angefanya kama Wema Sepetu ambaye alifanyia press nyumbani kwao Sinza. Shilawadu, Shilawadu, na waona mnakula tu ubuyu.
Halo. Halo.
Bwana Steve Nyerere, ndugu yako hapa Soudy Brown.
Naam. Soudy Brown, karibu.
Asante. Wapi hiyo?
Niko kwangu mimi.
Pole sana bwana, maana si kwa kuumbuka kule.
Leta maneno.
Mama Wema vipi, bado mambo yenu hayako mubashara?
Zungumzia habari za mama Wema, zungumzia habari za mama yangu. Tuzungumzie habari za mama yangu bwana. Tuzungumzie mambo ya kuhakikisha kwamba nchi inaendelea. Tunapata tiba, tunapata madawati mashuleni ya kutosha, tunapata mama na mzazi anapata kujifungua salama. Tuzungumzie mambo madogo madogo haya. Haya yameshapita, ni upepo tu.
Sawa sawa, ile press yako ilikuwa sio mchezo mchezo ndugu yangu,
Sijawahi kukosea.
mpaka machozi. Watu wengine hata wanasema eti ulikuwa unaigiza.
Siku zote katika hii dunia unapokuwa na hisia na kitu ambacho umetendwa kweli duniani ni sawa kama na kufiwa na mzazi. Sasa utakuwa muigizaji ukifiwa eti ukilia utasema unaigiza na kati ndio mtu ashakufa.
Ile press ile ilikuwa, wengine wanasema eti ilikuwa ni press ya kuungaunga.
Presi ni presi tu, kama wewe ilikufikia basi ndio imeshakuwa ndio presi hiyo. Maana ingekuwa nje isingekufikia. Nchi nzima walijua. Inamaanisha presi ilikuwa ya kutosha. Kwa nini fanye presi ya kuungaunga ili iweje? Hakuna kitu cha kuungaunga. Kuunga ni bolti hiyo na nati ndio unaweza kuunga. Kuna presi ya kuunga ni maneno ya kihuni na watu waliokosa busara.
Eti maiki zilikuwa mbili tu.
Ulitaka maiki ziwe 14 mchiriku huo.
Sasa nani Steve pale hotelini bwana wanasema unapigiwa upokei simu.
Hatujafika huko. Huko hatujafika, kuna utaratibu maalum.
So wanasema ulikodisha lakini hujalipa hela ya kukodisha eneo la kufanyia press.
Ni moja ya njia za kukuchafua tu, ni moja ya njia za kukuchafua. Unajua kila mmoja anataka atoke vipi kwa dunia ya leo na Tanzania ya leo na hapa tulipofika, kuipa fursa mitandao. Kwa hiyo katika mitandao kila mtu ana haki ya kuandika na kusema. Sasa ndio linalokuja kama hilo unaloliongea wewe, badala ya kufanya maendeleo na kufocus kwenye maendeleo, mwingine atakwambia hivi na mwingine usistaajabu utaweza kupigiwa hata hapo siku. Bwana kaja kukopa nguo, ndio fursa tuliyoitaka na ndio inayotufanya tuwe watumwa kwa ajili ya mitandao.
Sasa hii sio ya mtandao, hii ya moto, yani moja kwa moja direct, lakini za kunyapia nyapia sana.
Hakuna moto. Kwa hiyo wewe umeambiwa kitu cha moto, si ungekuwa umeshawaka wewe.
Ndo akasema kwamba hujalipa 200,000 ya kukodisha lile eneo.
Hela ndogo sana hiyo.
Nikashangaa nikasema Steve Nyerere mwenye wazifa wake si mmoja tu kwa majina yote makubwa hapa nchini.
Hela ndogo sana. Nasemaje, ni kwenye njia tu ya kutaka kunichafua na kuniharibia.
Kama ulilipa keshi ama kwa M-Pesa.
Imelipwa keshi na risiti ipo.
Steve Nyerere kweli apia kama kweli ulilipa na risiti unayo.
Tuendelee na maisha mengine na tusiliongelee hilo hapa. Na ndio maana nimesemaje, hawa wanatafuta njia ya kumchafua mtu.
Ulilipa siku gani?
Nasemaje, hawa wanatafuta njia. Tuongee vitu vya busara, vitu vyenye mantiki katika taifa hili. Tusiongee vitu ambavyo umbea umbea ambavyo havina tija kwa taifa.
Steve, hivi wewe na Wema sasa hivi mnaweza mkapikika chungu kimoja tena?
Tena tunaweza tukalala pamoja, maana yake sio kupika chungu kimoja. Wagomba nao ndio wapata nao.
Kulala tena?
Wagomba nao ndio wapata nao. Hayo mengine hayo mnayafanya nyie ya kwenu tu. Tena tunaweza tukalala pamoja, tena tunaweza tukalala pamoja, tena tunaweza tukalala pamoja.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.
U-heard.